9 usiku, wazee wamekuwa wametulia kwenye gari yao kimya, wanachezea bana. Kuna simu yani unaangalia hata umbali ule, unajua mitambo mikubwa kama hizi simu kubwa za kisasa.
Mm. Mm.
Oya, yani hata ule umbali hapa sentimita ngapi vile uwe kule hapa kwenye mataa, lakini mtu unamzoom, unazoom, unajua kabisa wale pale unaangalia kama hivi wanafanya nini, lakini wewe umejificha huko hawakuoni.
Mm.
Basi ndio ikawa hivyo mzee, nakwenda ile wanaona ile nikawamimina pale, wawili walikuwa wawili. Mwingine yule mmoja alikufa kwa sindano, kajidunga vibaya, mwingine alikufa na TB, afu ana ngoma, afu yani si unajua sisi wateja wabishi. Yani mtu bado ana maradhi hayo lakini bado tu anang'ania ile kuvuta, si unajua zile. Mwisho wa siku ile kavuta kitu kikali, twende.
Twende.
Kitu kikali twende, si unajua zile. Kitu sometimes kachukua mbili afu kazitia kwa mara moja zote, mtolijo huu mmoja walete kati, mnaokota.
Mmoja.
Sasa kwa kila mtu akifamule tu mwanangu leo kama kawaida, wewe hata ile tafuta timu yako leo kuna kazi kama kawaida, si unasikia huko juu kuna mtu kadondoka. Basi kama kawaida yetu mimi nabeba napeleka. Wewe hiyo siku hiyo sasa ndio wazee wamechukua kamera vizuri, wanatuangalia vizuri. Nimefika pale mimi nimemimina. Kumimina ile ndo narudi. Wewe ile dustbin nilitupa, nilitoka mbio.
Mm.
Hey, bwana sitokuja kusahau. Nilitoka mbio alafu hiyo siku hata sasa hivi wenyewe kile kiukuta ukiniambia niruke tena sasa hivi wallahi siwezi. Maana wale wazee walivyokuja gari ilikuwa inakuja kufika pale mzee kani overtake kwa mbele.
Mm.
Mimi ndo naenda sasa narudi zangu chakani. Si unajua zile. Sasa kabla sijafika pale chakani ile gari ilitoka na kule, nashangaa kule imewapita wanangu, ikaja mbio ikaja ikani overtake mimi kwa mbele.
Moja. Mm.
Kuni overtake mimi kwa mbele huku na ile dustbin langu ndo naburuza sasa mdogo mdogo narudi. Ile kuweka tu kuni overtake tu mimi kwa mbele, wakatoka huku na huku wazee wote wawili, si unajua zile. Wewe upande wa dereva huku na huku katoka mzee.
Mbio mbio.
Mimi pale pale nikaacha ile bini. Wewe kaliacha ile bini mwanangu, nikaanza kukimbizana nao.
Mm.
Wazee wanakwenda.
Mm. Mm.
Wazee wanakwenda hatari. Alafu yani wale wazee msuli moto, si unajua madogo janja madogo janja, si unajua bado ile ndio wameshatoka toka depo.
Mm. Mm.
Basi wewe nilikimbia nilikimbia nilikimbia, ikafika sehemu kuna ukuta pale pale kama unakwenda Cartoon Center. Cartoon Center kuna ni kama vile Mlimani City. Pale Cartoon Center sasa ile mall ile ni kubwa afu ina ukuta sasa kwa kuingia kwenye ile mall.
Mm.
Oya nilienda nilikwenda nilikwenda ikafika kwenye ule ukuta wa Cartoon Center. Oya nilidanda.
Mm.
Yaani hata sijui mwenyewe, yani nilikuwa nikipaka nikipita siku nyingine nauangalia ule ukuta.
Mm.
Wallahi hivi mimi pale kweli nimepita. Sio poa. Nikajikuta tu mimi niko ndani kule ti chini. Unajua zile.
Mm.
Kufika kule sasa ndani kule kuna ngelewe. Ngelewe nini ya security.
Yeah, security wale.
Bwana wale security kufika wale ile inadondoka tu mule chini ile comment ya mguu kati.
Mm.
We vipi? Nikamwambia bwana da, mimi brother mimi sio mwizi wa nini. Sema nisaidie brother, mimi nakimbizwa na askari. Umeona bwana nakimbizwa na askari huko brother. Alafu sasa ngelewe wengi wa kule wanakuwa Wakongomani.
Mm. Wakongo.
Wakongomani ndo kazi zao. Wakongomani kazi zao za security, wa Burundi kwa kwenye maduka na wa Malawi wanafanya kazi kwenye maduka ya Ethiopia.
Eh.
Yaani wa Burundi kazi zao ndio hizo, Wakongomani kazi zao za ulinzi. Yaani ukimwona ngelewe yote mlinzi.
Watanzania wao wizi pamoja na Nigeria.
Yaani sisi wa Tanzania sisi dawa tu na kazi. Tunagawa dozi na dawa. Yaani sisi wa Tanzania tunagawa dozi na dawa.
Dosi ndo nini dado. Wajua kuna wajua mimi najua. Mimi najua.
Wewe najua wewe unajua. Sema ngoja tuwaelimishe ili waelewe, wasielewa ili waelewe.
Lakini sasa kuna wengine wanakuwa haelewi
Yaani ili ujue sasa sisi wa Tanzania tunagawa dozi na dawa.
dawa. Eh,
Tunagawa dozi hivi. Tunagawa dozi vipi?
eh,
Yaani sisi wa Tanzania kazi zetu kule ughaibuni, yani kazi zetu ndio hizo.
eh.
Kugawa dozi.
Dosi ndo nini?
Tunagawa dozi. Yaani ile yani ngoja niongee kwa lugha sahihi. Kugawa dozi yani ile kukinda na kuponda, kukanyagia hapa mfano ile kukanyagia mchomoko.
Kuiba yani.
Yaani kuiba, na tuibi kitotototo, sijui kama huko eti mtu anapola simu, sio huko niliona siku moja eti mtu kampakia mwenzie kwenye pikipiki, taa na pikipiki yao wamempola mkoba mtu wanaenda.
Eh, eh,
Sasa ule wizi ule. Yaani wanacheza kweli. Sasa si hatuibi hivyo huko.
eh.
Huko si hatuibi hivyo. Yaani hiyo ni kiprofessional zaidi.
Yaani kiasi kwamba hata ukiisha kweli, hata wanao kweli mwanetu kaisha vitani, yani saluti. Sio ibe eti umepola simu, umepola mkoba. Sasa ule mkoba ukikuta una kiswaswadu.
Inakuwaje?
Unaenda kuliziki na kiswaswadu cha tochi. Sio kweli, si kweli tunakinda tunaponda, yani ile dozi na dawa. Dozi ndio ile tumekanyagia, labda umemkanyagia mdosi, wewe unajua kabisa yule mdosi, unampeleza kweli, unahakikisha kweli yule mdosi na mambo anayo. Ndio unamkanyagia mjengoni kwake. Na unahakikisha kabisa uko unapoenda kukanyagia mambo yapo. Yani mchomoko kwa ujumla yani. Alafu na dawa yani. Dawa mambo yetu yale, mambo yetu yale, vitu vitamu hiyo wanakwambia vitu vitamu.
Ya kupemesa.
Mataifa haya ndio sekta zetu hizo.
Mawili. Nigeria,
Nigeria, Bongo.
Bongo.
Yaani hayo mataifa mawili hayo. Yaani hata wazee wenyewe, mzee umwambie bwana mzee, katika utendaji wako wewe wa kazi ni taifa gani ambalo linakupa sana changamoto kwenye ufanyaji wako wa kazi? Anakutajia mataifa haya mawili. Anakuambia watu wasumbufu sana. Bongo man, Nigeria. Hao ndio watu wa dozi na wadawa. Yaani hayo mawili. Umkuti Malawi kule anauza madawa. Wallahi wa billahi. Na masipa wote waliotembea, mabaria wote waliotembea.
Wa Kenya
Umkuti Mkenya anauza madawa. Kenya wasomi watu wameenda kule kishule kusoma. Yaani Mkenya unayemkuta anauza madawa, basi mwenyeji wake aliyemfundisha ile kazi Mtanzania au Mnigeria.
ni Mtanzania.
Lakini yeye hana ujanja huo, hawana ujanja huo. Yaani sisi ndo tuna ujanja, yaani tunaweza kama tumesomea. Sisi hiyo kazi, yaani kama tumesomea na hatujaenda shule wala nini, na wala hamna shule ya kwenda kusomea hivyo vitu. Ila sisi ndo watu hatari. Sijui unanielewa? Mataifa hayo mawili nakutajia, sio Debeni, sio Pretoria, sio wapi, sio wapi. Si unajua mataifa hayo jinsi tulivyokuwa wabaya kwenye sekta hizo. Basi sasa mwanangu, nani hata kwenye harakati zenyewe za kuwasumbua wazee, sisi ndo tunaongoza kuwapa tabu wazee. Wao wenyewe wanajua. Mbona patachimbika? Kuna mzee mpaka ashasema hivi, nyinyi kwenu kule Tanzania, nyinyi raia tu wa kawaida hivi, au wanajeshi wenu watakuwaje? Maana nyinyi raia tu kama wanajeshi, maana wanapataga tabu kuja kutukamata maskani.
Ah.
Huyu kapitia huku, huyu karuka kule, anashangaa wazee wanapata tabu kweli na sisi. So bichi sio, yani raia tu nyie mko hivi kama wanajeshi.
Anasema raia tu mko hivyo.
Sasa wanajeshi wenu huko ikoje?
Watakuwaje?
Na kuna kozi hapa wanakuja kusomea, ndio maana we Bongo si saluti, wanakuja kusoma kozi huku wazee.
Hmm? Hata Marekani.
Kozi wanakuja Bongo, sio poa.
Unajua sisi tunaweza vita ya chini unajua.
Sio mchezo, tuko vizuri. Mbongo wote mwanangu, yani kama ndo askari sijui nini, yani vita chini tu kwanza. Utaruka naye mpaka wewe mwenyewe utaweza utaita mama. Yaani wewe mwenyewe utaita mama, yani sio poa. Na ndo askari wa kule, askari yote aliyotoka hapa Bongo. Kule yenyewe anakuambia mwanangu nilikuwa kwenu huko, nilipita Morogoro, sijui nilipita wapi wapi, anakutajia maeneo yote mpaka Mbeya huko, sijui Tunduma, kote nimepita. Lakini sasa huyo anayekwambia hivyo, yeye mwenyewe naenda anatoa jasho kweli, kwa sababu principle zote kashazijua.
Mm.
Habari za kutukanyagia maskani yeye kashazijua. Huku tu mzee anaweza hata akakuangalia kwenye kiganja chako na ukaenda. Akikuta tu unanukia bangi tu unaenda Bongo hiyo. Sasa kule mambo haya hamna, kule tunatoa na jasho kweli.
Haya, tuendelee sasa. Pale nakumbuka pale tuliishia pale, kuna nyuma kabisa ulisema kwamba waliwatimbia jamaa mkaambia yani wafunge milango, ukafunga mlango yule hicho akamwambia dogo kule juu. Dogo akaenda akamwaga kazi upande wa pili.
Dogo kaenda kumwaga kazi. Mimi sasa ndo nikafunga sasa pale mlango.
Mm.
Nilivyofunga mlango nikamwambia na wewe nje kuna ugeni. Dogo kapanda juu kule kaambia wewe rekebisha mazingira nini yote pigilia nini.
Tupigilie.
Sasa dogo akawa yule dogo yani mpumbavu kweli, akawa anatupa anazimwaga chini kule.
Mm.
Mimi kweli nimemaliza nikaruka juu upande wa pili kule, nikatokea gorofa la pili kule, nikashuka kwenye ngazi, nika escape. Na kweli mwanangu vile vile ananifuata na mimi nika escape. Yule mtoto si ndo kaisha kule, na kule kazi alipokuwa anamwaga, wazee kumbe wanaziokota vizuri tu. Afu wameenda wamechukua nini ile la kukatia mageti.
Mm.
Wameenda wamekata geti, wamekanyagia hadi ndani. Mtoto sikashindwa kuruka pale.
Mm.
Mtoto kushindwa kuruka pale mwanangu, mtoto kaingia. Wazee wale wameingia mwanangu, mtoto kaisha. Wewe watoto kukaza hawezi. Unajua mafresh watoto wadogo Bongo wanatoka toka huku kisa wameona kaka zao tunasafiri na wao nao wanataka wasafiri.
Mm.
Kukaza kwenyewe hawezi, mtoto yani mteto wenyewe haujui mwanangu, kapewa makofi mawili matatu tu, kapigwa na pepper spray tu, kaanza kutaja.
Mm. Mm. Mm.
Kamtaja mpaka bosi wake alikuwa anampa kazi kule, kaanza kuzungumza na mazingira yote, na wazee wakauliza, haya wateja wote wale wanaokufa pale, wateja wote wabebaji maiti fulani na fulani ndio waga wanaenda kutupa. Yaani mtoto katapika do.
Katuacha uchi uzeeni kule mwanangu. Yaani kataja kila kitu, mambo hadharani, sasa ikawa cheche. Wazee wanakuja kutafuta sisi. Sisi tunajua ndo watupaji maiti. Sisi ndo ile tunatubeba maiti tunaenda kutupa. Mtoto kafinywa huko, katiwa makofi huko, kamwaga si zote, kamtaja mpaka bosi wake anayempa kazi. Ukaanza sasa mgeni, msako sasa, ugeni kwa ugeni mwanangu, ugeni ukaanza kumkanyagia bosi wake. Wakang'oa bosi wake. Ukaenda sasa kumkanyagia watoto wengine walikuwa wataja, huyu sijui yupo kampuni ya nani naye anauza, huyu sijui nani. Yaani mtoto kawataja wote. Nikamwambia mwanangu Uche, cheche hili. Tukimbia pachungu. Ikabidi sasa sisi pale tena tutoke na mwanangu Uche, kwa sababu yule mtoto tu mazingira yale tu, nikaona siku ya kwanza mzee wamefunga ile jengo lenyewe. Alafu wateja wote wakachukuliwa. Sasa kule walivyoenda kuchukuliwa maelezo, wakawa wanatafutwa.
Mm.
Bwana TYRESE ana wenzie kama wanne na yule mwenzie Uche sijui na nani. Kwa hiyo sisi ambao tulikuwa tunabeba gazi ya maiti sometimes tunaenda kutupa zile.
Mm.
Sisi listi langu ile, si unajua mimi na wanangu listi langu ninajua kabisa kama leo kuna kazi maiti imetokea kuna wanangu nawaita tunaenda kupiga show. Sasa na wale wanangu wote wakawa wapo kwenye listi moja sasa. Wazee wanatafuta wao. Walikuwa wanaenda kila chaka, wameenda Dolfontein, wameenda Iblo. Wakifika Iblo wanakanyagia, wanakusanya wateja wote.
Mm.
Tunataka jamani TYRESE na nani na nani, si unajua zile.
Mm.
Mwisho wa siku nikamwambia mwanangu, hapa tutakuja kwenda jela, sisi tukawa sasa tunaishi kichuga chuga, si unajua zile kichuga chuga.
Mm. Mm.
Nikamwambia mwanangu hapa, hii hapa jela hii. Hii je, jela hii mwanangu hapa tuondoke.
Jela. Mm.
Da sasa mwanangu inakuwaje sikalia? Yaani si mwanangu kila sehemu tunapoenda mwanangu pachungu. Kila sehemu unaoenda mwanangu pachungu. Hela hazikai, umeona bwana. Dozi naye dozi yetu ukiangalia nayo kubwa, si unajua zile. Umeona bwana. Nikabidi nitoke hapo mwanangu tuende zetu Swaziland kule kwa mama watoto Salemu ule ndo naye. Nilipofika kule na kwa mwanangu Lama kule, nikamwambia mwanangu Lama, huku tena tumeacha noma. Na ndio maana tumeamua kuondoka, tukawa tunataka tuende zetu Lesotho, lakini tumeona sisi hapa tuingie hapa usiku kwa usiku mwanangu, tuje kulikita hapa. Cha kufanya hapa mwanangu, sisi hatutaki habari zingine zozote. Sisi hapa mwanangu tunaanza kuuza VK20. VK20 ni vinini? Yaani huku wanaweza, huku ndo tunaita nini hizi? Hivyo wanavyokunywa sasa hivi hawa vijana
Wanaita kevanti, visungura au vinibu.
hivi, vimesungula hivi. Sasa kule sasa havipo kwenye kikopo.
Eh.
Kule vipo kwenye kipakti kama ice cream vile.
Kama vile vya zamani viroba.
Kama viroba, kama viroba vile. Na kule ndio vipo sasa kuna vile.
Wangu unavyojua kana mwenyewe mnywaji.
Ulikuwa unagonga gonga nini? Maana unavijua si viroba si K20 ya.
Eh.
Basi kule zile ndio tukawa tunauza sasa, kuna K20 na kuna vialomo. Alomo inatokea Ghana. Ghana ndio wanatengeneza ile pombe ya alomo. Sema inauzwa pale kimagendo. Wanaileta kwao na meli huko mpaka zinaingia hapo kwao, zinauzwa pale kimchongo mchongo.
Mm.
Ikasababisha sisi tunaanza kuchukua mwanangu sina mwanangu Uche si Nigeria, anaenda kwa wanaye wa Nigeria kule nini, tunastokisha vialomo vile tunauza.
Mm. Mm.
Tumeweka kimeza chetu pale pale Manzini sasa pale.
Mm.
Tumeweka kimeza chetu mdogo mdogo ile tunauza vialomo. Ukija pale labda tunakamata na mibichwa mingine ambayo inakuja pale Swaziland, inataka labda bangi labda kuanzia vilo 10, 15, 20. Yaani mteja wako stock kwa ujumla anataka kazi nyingi kaja kufuata bangi.
Mm. Babange.
Sisi tunamchukua pale tunampeleka kwa mwanetu Lama kule. Si unajua zile mwanetu Lama yeye ndio mdila pale Swaziland pale. Yaani yeye kazi yake pale anafunga funga mibangi, si unajua ndio shughuli zake yani. Basi tukipata bichwa pale ile jitu linakuja limetoka wapi, labda Cape Town huko limetoka wapi, tunaliangalia kwanza limekuja vipi, mwanangu huyu atakuwa hela na hela nayo.
Mm.
Sometime moja tunaichukua mzee, tunaenda tunalikanyaga mbele ya safari, si unajua zi. Tunaambia ngoja huyu hapa akupeleke kidogo kwa mzungu na nini, hela unayo kweli?
Mm.
Kwa hiyo tukifika mbele tu nikimpa signal mwanangu akifika anamvisha, tunachukua afu tunamtupia kwenye majani, kibanda kile tunakihamisha kile kimeza, kesho yake atuweke kimeza pale. Sasa na yule hawezi kwenda polisi aende kusema bwana wewe mimi nilikuja na hela, utaeleza polisi ni hela zangu hizo za nini? Kwa sababu kule marufuku, unaruhusiwa kutembea kuanzia na randi mwisho labda 3000. Kuanzia 4000, 5000, sio hela nyingi, yani uruhusiwi kutembea nazo, weka benki kiusalama wako. Sasa uruhusiwi kutembea na hela nyingi. Wewe kwa nini utembee na hizo hela nyingi kama hizo? Ndio maana unasababisha matatizo, wangekuua. Sijui umenielewa vizuri. Sasa wewe mtu akikabwa hawezi kwenda polisi eti kuja kusema bwana mimi nimekabwa. Atauliza umekabwa, umekabwa bei gani? Hawezi kwenda kusema bwana wewe mimi nimeibiwa labda 50,000 rendi au 20,000 rendi.
Utaulizwa hizo za nini, ulikuwa mfuta nini, si unajua zile, kwa nini usiweke benki? Kwa wengi wakawa sasa, si mnamwangalia mtu akija pale